Ukiachilia vile vikundi vyenu vya kuwekeza na kukopa, lakini mpate kukopa kwenye 442 ili muweze kuongeza nini? Kipato kwenye ile asilimia 10, kwa maana ile 4 ya wanawake, 4 ya vijana na 2 ya walemavu. Tupate vikundi vinavyotokana na kaya hizi za TASAF.
Tuendelee kufanya kazi pamoja na serikali, na ndio maana serikali inafanya mambo mengi yote, ikiwa ni pamoja na hii ambaye leo Mheshimiwa Waziri amekuja kuisema ya TASAF. Ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye inafanya hiyo kazi.
Walengwa, mmekuwa mkifanya shughuli zenu na tayari mmeshaunda vikundi. Lengo kubwa tunalotegemea ni kwamba mwanze kufanya shughuli za kuongeza kipato, muweze sasa kusimama na kuendelea na maisha. Hatutegemei mrudi tena kwenye ile hali tuliyokutana nayo mwanzoni. Hilo ndio letu kubwa tunaloangalia.